Bana, katika watu ambao wanasimba wengi wanatamani sana kujua uwezo wake kutokana na profile yake, lakini kutokana na ugeni wa jina lake machoni mwa Watanzania wengi na wanasimba wengi, basi ni pamoja na mshambuliaji mpya wa Simba anaitwa Pa Omar Jobe. Na mimi kama Dullah Hassan, kama kawaida yangu, unajua watu wengi sana wananiamini mimi na wanaamini kwamba mimi ndo mtu sahihi wa kuweza kuwapa mambo makubwa ambao hawajawahi kuyasikia, hasa inapokuja swala la wachezaji wapya ambao wametoka walipotoka kuja kucheza soka katika taifa letu la Tanzania. Na mimi na deal zaidi na wachezaji ambao wamekuja kutua kunako klabu ya Simba. Sasa wewe kama unamsikia mtu anakuambia kwamba oh, Simba wamepigwa kwa Pa Omar Jobe, mimi nikwambie kitu kimoja, huyo mtu achana naye na hajui mpira, completely hajui mpira. Mimi kama Dullah Hassan nasema hivi, mtu ukiona anamsema Pa Omar Jobe hajui mpira, basi huyo hajui mpira yeye completely, au sio? Unataka kujua kwa nini nakwambia hivyo? Basi ungebaki na mimi hapa kuanzia mwanzo wa video hii mpaka inapoisha, ili uweze kujua ni kitu gani hasa leo nimekuandalia kwa ajili ya huyu mtu ambaye ametua kunako klabu ya Simba Mwamba, anaitwa Pa Omar Jobe. Lakini nipende kukukumbusha kitu kimoja, group letu bado lipo bwana, na of course zimebaki nafasi chache, watu wamekuwa wengi sana wanaotafuta kwa ajili ya kujiunga. Of course tunahitaji kuwa na watu kadha wa kadha ambao watakuwepo kwenye group letu. Namba ni hizo 0626 62 96 44. Hizi namba ni za kwangu, of course natumia kwa ajili ya masuala yote yanayohusiana na Simba Pro. Wewe nipigie simu ukitaka nitumie message, mimi nitakuwa active kuweza kukujibu kadri nitakavyojaliwa kwa ajili ya mambo yote ya kuweza kuungwa kwenye group. Lakini nipende kukukumbusha pia NWAKA Hardware, hawa ni wauzaji wa vifaa vizuri na vya kisasa kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile vitu mbalimbali kwa ajili ya nyumbani kwako kama vitasa, misumeno, sometimes mpaka kufuli, misumari na vitu vyote ambavyo unahitaji kwa ajili ya ujenzi, basi fika pale Kariakoo mtaa wa Kipata na Sikukuu, lakini wasiliana naye kwa namba 0655 155 096, au sio? Tuingie sasa kumtizama huyu Pa Omar Jobe ambaye ni mshambuliaji mpya wa Simba Sports Club, Mgambia huyu akiwa na umri wa miaka 25 sofa, na ni mchezaji ambaye tunaenda kumtazama kama ingizo jipya ambalo linaenda kuleta manufaa moja kwa moja kwenye kikosi. Of course mtu anaweza kauliza kwa nini? Unajua wewe unadhani huko alipotoka anaweza akaja akaleta maajabu yake. Of course mchezaji mzuri anakuwa na characters zake au anakuwa na tabia zake, hiyo iko wazi. Mchezaji anakuwa na characters zake, tabia zake ambazo huwa hazibadiliki eti kwa sababu amehama timu moja kwenda timu nyingine. Lakini uzuri wa huyu jamaa, katika ligi tano ambazo amecheza, ligi tatu kafanikiwa kuwa top scorer, au sio? Maanake nazungumzia ligi ya Gambia kwao alipokuwa akicheza katika klabu Olympique de Bangui. Amecheza pia katika klabu ya moja inaitwa ASEC Diambu ya nchini Senegali. Amefanikiwa pia kuwa mfungaji bora akiwa ndo mchezaji wa kwanza wa kigeni kuweza kuibuka mfungaji bora kwenye historia ya Senegalese Football League ikiitwa Ligue 1 toka mwaka 1991. Lakini si hivyo tu, amefanikiwa pia kuwa mfungaji bora katika ligi ya Bangladesh akiwa na kikosi cha Sheikh Jamal, au sio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana karakta zake. Sasa hapa tutazingatia au tutamtizama zaidi katika timu yake ya mwisho kutoka ambayo ni FC Zhenish Astana. Hapa ndo tutaangalia zaidi nini ambacho atakuja nacho kutoka katika klabu ya Simba. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tactically huwa tunaangalia mchezaji current performance yake, hatuangalii kipindi cha nyuma amefanya nini, tunaangalia current performance yake. Sasa currently msimu huu alikuwa anatumika katika kikosi cha FC Zhenish na amefunga magoli 13 so far pamoja na assist 5 akiwa kule kabla ya kuhamia katika miamba ya soka katika klabu ya Simba Sports Club, au sio? Huu ni mchezaji wa aina gani na alikuwa anatumika vipi? Afu tutakompare na jinsi ambavyo atakuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Of course kocha Rinat Alietov ambaye ndo alikuwa anafundisha kikosi cha FC Zhenish alikuwa akitumia mfumo pendwa zaidi ni wa 4-3-3. Of course huyu jamaa alikuwa akitumika zaidi kama mshambuliaji wa kati, of course, na kuna muda pia mfumo hubadilika kulingana na pindi ambapo timu haina mpira, maanake defensively shape yake inageuka inakuwa 5-4-1 na mbele anakuwa anasimama mshambuliaji mmoja peke yake ambao ndo huyu Pa Omar Jobe. Nafikiri nimejitahidi hapo kukuonyesha ili uweze kuona jinsi gani ambavyo timu yake ilikuwa ina structure, kocha Rinat Alietov. Na huyu jamaa alikuwa pia muda mwingine anatumika kama winga wa kulia, manake sio tu center forward, ni mshambuliaji ambaye anaweza kuwa versatile katika eneo lote la mbele, akiwemo kutumika katika upande wa kulia. Nafikiri katika mchezo dhidi ya Academia Ortusik, huyu jamaa alitumika katika umbo la 4-3-3, alitumika kama mshambuliaji wa kulia, manake right winger, au sio? Na aliweza kufanikiwa kuondoka na assist tatu. Manake ukimweka kama mshambuliaji wa kulia sio kwamba anakuwa hana impact, of course anakuwa na impact ya moja kwa moja, na ndio maana aliweza kuondoka na assist tatu na zote akimpa Tamaz Makatsaria ambaye ndo alikuwa mshambuliaji wa kati katika mchezo huo. Assist zile tatu ambazo Omar Jobe alimpa Tamaz Makatsaria, manake zilikuwa ni ziliweza kumsaidia Tamaz Makatsaria kuweza kufikisha mabao 11 ndani ya msimu. Nikukumbushe kitu kimoja, huyu Tamaz Makatsaria ni center forward wa kutumainiwa katika kikosi cha Zenit. Ameshawahi kuwa mfungaji bora katika ligi ya Kazakhstan mwaka 2020-21 akifanikiwa kufunga mabao 23. For reminder kwa watu ambao wanahitaji kujua zaidi. Sasa katika mchezo huo jamaa alikuwa mshambuliaji wa kwanza kuweza kutoa assist tatu, manake hat-trick of assist katika mchezo huo na kuweza kumsaidia nyota mwenzie kuweza kuwa na mabao 11 so far katika michuano hiyo. Kwa of course ana nini? Ana kitu ukimweka katika right wing, lakini nikukumbushe kitu kimoja. Huyu jamaa pia alifanikiwa kufunga mabao mawili katika mchezo mmoja ambao alichezeshwa pia kama right winger dhidi ya Astana M, na katika mabao hayo mawili of course yote aliyafunga ndani ya box. Manake inakupa picha ya kitu kimoja kwamba unaweza ukamweka as a right winger na kusogea ndani kuinvert na Tamaz Makatsaria katika eneo la mbele pale ili kuweza kuwafanya defenders kujibana na kuweza kurudi. Lakini si hivyo tu, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kutumia nafasi ambazo zinatokea in case imetokea nafasi ya aina yoyote, kwa sababu katika mchezo huo dhidi ya Astana M aliweza kufunga mabao mawili ya vichwa, yote yalikuwa ni mabao ya vichwa, kwa hiyo na kusaidia kuweza kuwa na mabao manne so far katika mabao 13 ambao ameweza kufunga, au sio? Maanake hii inakupa picha moja kwa moja kwamba jamaa ukimweka katika position ya right wing still anaweza kukupa kitu ambacho kilicho bora. Kwa hiyo ni Benchikha sasa kuangalia, anaweza akampanga kama center forward, lakini vile vile anaweza kumpanga kama right wing na still bado akakupa kitu kile kile katika eneo la ushambuliaji. Lakini sasa tukija kwenye center forward ambayo ndo nafikiri sehemu mama ambayo Simba wameweza kumwangalia au kumsajili huyu jamaa, katika mabao ambayo amefunga, ukiachana mabao mawili ambayo amefunga dhidi ya Astana M akichezeshwa kama right wing, mabao mengine yote ambayo ameweza kufunga, manake takriban mabao 11 amefunga akisimama kama center forward katika mfumo wa 4-3-3 chini ya kocha Rinat Aliyetov. Hii maanake haraka haraka ni kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza hivi, lakini si hivyo tu, ni mchezaji ambaye ana magoli yake yanatokana na nini? Of course nimetoka kuelezea kwa kifupi. Ni mchezaji ambaye ni complete player, amekamilika kwa sababu amefunga mabao manne ya vichwa, amefunga mabao nane kwa mpira wa mguu, amefunga mabao nane kwa mguu wa kulia, lakini vile vile ameweza kufunga bao moja kwa mguu wa kushoto. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, huyu jamaa ana uwezo pia mkubwa wa kudrive kutokea eneo la chini kupanda na mpira kuweza kufunga, kwa sababu alifunga bao kali dhidi ya Akzhayit Uralsky ambaye ili bao liliweza kuwa nominated kwenye bao bora la msimu. Manake mfano msimu huu ukishaisha, bao lake hili litakuwa one of the goals ambazo zimekuwa nominated katika kuwania tuzo ya goli bora la msimu, kwa sababu alifunga solo goal. Unalijua solo goal wewe? Solo goal manake ni goli ambalo umejitengenezea mwenyewe, either kwa kufanya progressive run kutokea eneo la chini mpaka eneo la mwisho kwa ku escape ile pressure, labda ku dribble opponents zaidi ya wawili na kuweza kwenda kufunga. Ndio design hili la goli. Na of course alipokea mpira kutoka kwa center back wake ambaye ni Lasha Katsadze kutokea eneo la chini kabisa, na yeye alipewa mpira karibu kabisa na halfway line na kuweza kudribble kuanzia kwenye halfway line mpaka eneo la mwisho na kumalizia kuweza kufunga na kuwa nominated katika goli bora la msimu. Nafikiri unapata picha jinsi gani jamaa alivyokuwa na ability kubwa pindi ambapo anahitaji kujitengenezea nafasi katika mazingira magumu. Of course katika pita pita zangu za mitandaoni nimeona kuna mchambuzi mmoja anakuambia kwamba huyu jamaa ni very soft, hawezi mikiki mikiki, sijui ni mchezaji ambaye anaonekana hawezi ile physical battle. Nikaona anyway ni kwa mtazamo wake, lakini kwa upande wangu mimi nakuhakikishia na nimekupa na mfano, Angalia highlight ya FC Zenit dhidi ya Akzayit Kureski, utaona jinsi gani jamaa ambavyo ana uwezo mkubwa sana wa kujitengenezea nafasi na kuweza kuscore. Lakini mbali na hivyo pia jamaa ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kulink na wenzie. Nafikiri nimekupa evidence hapo katika mchezo dhidi ya Academia Omtosir ameweza kutoa assist 3, lakini vile vile alimpa nani? Alimpa Tamaz Makatsari ambaye ni center forward. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, huyu Tamaz Makatsari pia alimpa assist ya bao huyu jamaa katika mchezo dhidi ya Khairat Zaz. Kwa hiyo ina maana hapa unapata picha haraka haraka kwamba ni mchezaji ambaye ana maelewano mazuri na center forward yake. Lakini hapo hapo tukija eneo hilo, nikukumbushe kitu kimoja, katika sehemu ambayo jamaa katika mabao yake ambayo amefunga, pasi nyingi ambazo amepokea za mabao, yani assist nyingi amezipokea kutoka kwa masenta forward wake, akiwemo huyu Tamaz Makatsaria, lakini Artem Chenedinoi, lakini vile vile kuna mwamba anaitwa Nurboy Anwar Bikoi, ambao hawa ndo masenta forward wake watatu, Anwar Bikoi, Artem Chenedinoi, lakini pamoja na Tamaz Makatsaria. Hawa masenta forward wameweza kutengeneza assist 5 katika mabao 13 ambayo jamaa amefunga. Kwa hiyo ndo sehemu ambayo amepokea pasi nyingi zaidi katika mabao yake ambayo ameweza kufunga. Basically inakupa picha kwamba huyu jamaa ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kulink up na forward line yake effectively. Lakini mabao mawili amepokea kutoka kwa mlinzi wa kulia, maana yake anaitwa Sayan Mukonov, ambaye yeye amempa assist 2. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo pia ana uwezo wa kunini. Lakini pia amepokea pasi kutoka kwa winga wa kulia, lakini basically amepokea pia pasi nyingi ukiachana na eneo la kiungo, lakini eneo linalofuatia kwa kumpa au kwa kumlisha mipira katika mabao yake ambayo amefunga ni eneo la kiungo wa kati, akipata assist 4 kutokea eneo hilo likiongozwa na Ryan Khairelun ambaye yeye ni captain wa timu ya Zenit FC. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa mnufaika. So hapa haraka haraka wewe kama mwana Simba unapata picha kitu gani? Kwamba center forward imeweza kumuassist, fullback wa kulia ameweza kumuassist, wingers wameweza kumuassist, pamoja na central midfield wameweza kumuassist. Lakini nikukumbushe assist moja ambayo imetolewa na beki wa kati Lasha Katsadze katika mchezo dhidi ya Zayit Ureski iliweza pia kumfanya kuwa mchezaji ambaye amepokea assist katika kila phase ya play. Manake katika eneo la backline, eneo la midfield, lakini eneo la striking force ameweza kupokea assist au kupata huduma katika maeneo yote ya uwanja. So basically Simba inatengeneza nafasi wapi, au sio? Kama inatengeneza centrally ataweza kuscore, lakini kama inatengeneza pembeni kama alivyotoka kukuelezea Sayan Mukonov ambaye ni beki wa kulia ameweza kumuassist huyu jamaa mara mbili. Ukijaribu kuangalia kwa makini, Simba Abdulhak Benchikha inaonekana kutengeneza sana nafasi kupitia Shomari Kapombe ambao mara nyingi ana overlap kuweza kutengeneza idadi ya wachezaji wa 5 juu ya kiwanja katika attacking phase na kuweza kuulisha mshambuliaji. So kama ambavyo ameweza kufanya Sayan Mukonov ambaye ndo alikuwa anacheza kule katika kikosi cha FC Zenit, nadhani pia Shomari Kapombe anaweza akafanya the same kulingana na jinsi ambavyo jamaa amekuwa mzuri kupokea mpira maeneo ya pembeni, lakini centrally kuna mtu kama Fabrice Ngoma ambaye ni very good passer pamoja na Sadio Kanouté, basi wanaweza kumnufaisha jamaa katika engo hiyo. Lakini vile vile beki wa kati pia kama Henock Inonga ata improve kwenye long balls zake, basi inaweza kumfanya jamaa akatengeneza mabao au Henock Inonga akamtengenezea bao jamaa Pa Omar Jobe. Nafikiri hiyo ni sehemu nzuri, lakini kuna siku nilitoa takwimu kwamba Simba Sports Club inatengeneza sana mashambulizi kwa kutumia crosses, kwa sababu toka kuja kwa Benchikha Simba imeongezeka kwa wastani wa cross 1.7 toka kipindi cha Robertinho, kwa sababu kipindi cha Robertinho Simba ilikuwa na wastani wa kupiga cross 6.3 hivi, lakini toka kuja kwa Benchikha kwenye ligi kuu Simba imeonekana kupiga cross 8.0 kwa mechi za ligi kuu peke yake kwa wastani, lakini overall ukijumuisha na CAF Champions League Simba inacheza kwenye cross 11.9. Sasa huyu Pa Omar Jobe yeye wastani wake wa kufunga kwa mpira wa kichwa kwa asilimia ni asilimia 30.7. Basically ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri tu na height yake inaweza kumsaidia kuweza kuwin mipira ya vichwa. Kwa hiyo katika engo hiyo kwa sababu Simba ilikuwa na wastani wa kutumia mipira ya cross kwa asilimia 24.5, basi manake hiyo ni kama cross 2 kati ya 10 ndo zinaweza zikatumika katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kuja mshambuliaji kama Pa Omar Jobe Tunaamini sisi wataalamu wa soka ambao tunafanya tafiti za soka, tunaamini kwamba ataenda kuongeza kitu katika eneo la mipira ya juu ambayo ndo basically ni mipira ambayo inatumika zaidi kwenye CAF Champions League, kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Hii ni kitu ambacho pia kinaenda kuongezeka pale. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu ambacho pia kinatakiwa kuzingatiwa. Mbali na hivyo pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri tu wa kufanya attempt, ana uwezo mzuri wa kupiga. Nafikiri kama atapata nafasi hiyo ataweza kufanya balaa. Kwa hiyo nimemuelezea katika engo mbalimbali, ni wewe tu kuangalia ni wapi ambapo unahisi anaweza kukufurahisha zaidi kulingana na jinsi ambavyo mimi nimekuelezea. Group bado lipo, namba ni 0626629644, ni cheki au nipigie simu alafu tuweze kuzungumza jinsi gani unaweza kupata nafasi ya kujiunga kwenye group letu. Vile vile nipende kutoa shukrani zangu kwa wanasimba Pro wote ambao wamefanikiwa kuingia kwenye group na niwape hongera sana, na sasa tuko familia kubwa ndani ya group na enjoy sana maisha ya kukutana na wanasimba. Kuna mwanasimba mmoja yuko Norway amenicheki jana, nimeongea naye mambo mengi na amenisifia na amevutiwa sana na uchambuzi wangu, na mimi namshukuru sana kwa zawadi yake alionipa. Ni siri yangu kwa sasa hivi siwezi kuitaja, au sio? Kwa hiyo naomba tuzidi kuwepo pale, au sio? Usisahau kusubscribe. Tukutane kwenye video zijazo.